Hapana shaka uko sawa. Hujambo na karibu kwenye KonaYaZungu, kona ambayo inakupitisha kwenye kona mbalimbali na kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinajiri katika dunia yetu. Wiki iliyopita nilikuletea makala maalum kuhusiana na viumbe wanaojulikana kwa jina la Aliens, na nikakueleza jinsi gani ambavyo wana akili pamoja na nguvu na kukupa mfumo wote wa maisha ambayo wanaishi viumbe hawa wa ajabu kabisa wanaoishi katika anga za juu. Lakini nilikuambia ni jinsi gani viumbe hawa wanahusishwa na kupotea kwa vitu mbalimbali duniani, zikiwemo meli pamoja na ndege mbalimbali, lakini hata watu mbalimbali pia wamekwisha kupotea, na inadaiwa hawa Aliens ni kweli wamewapoteza watu hao. Makala hii inachimba zaidi na kugundua ya kwamba upo ushahidi wa wazi kwamba Aliens wanashirikiana na jeshi la Marekani ama serikali ya Marekani, na ndiyo maana jeshi hili linabaki kuwa jeshi lenye nguvu duniani na lenye miundombinu na teknolojia kubwa kabisa na za kisasa. Ipo siri nzito tu nyuma ya pazia katika jeshi la Marekani. Kwa nini liyo jeshi lenye nguvu? Kwa nini liyo jeshi lenye vitengo vingi tena vinavyofanya kazi kwa ustadi, teknolojia na akili ya hali ya juu? Je, ni uwezo mkubwa wa wanasayansi pamoja na watu wao wa kufikiria, ama kuna usaidizi kutoka kwa viumbe wengine? Basi KonaYaZungu kutoka Jay Media imepata ushahidi wa kiutafiti ambao unamaanisha kwamba upo uwezekano mkubwa wa asilimia zaidi ya 95 kwamba ni kweli jeshi la Marekani linafanya kazi na Aliens. Na utafiti huu unaanza mwaka 1957. Wakati huo rais wa Marekani alijulikana kwa jina la David Eisenhower, na inasemekana akiwa ameketi katika ikulu yake ya White House siku moja ya mwaka 1957 alipewa taarifa. Ilikuwa ni majira ya usiku, katikati ya saa 6 usiku hadi saa 8 usiku saa za Marekani, pale ambapo Rais David alipokea taarifa kuhusu chombo cha ajabu kilichoanguka kwenye jangwa la Nevada huko Marekani. Rais alipokea taarifa maalum kwamba kuna chombo ambacho hakijawahi kuonekana kabla katika duniani, na wakakibatiza kwamba ni chombo cha ajabu ambacho kimeanguka Nevada huko Marekani. Na taarifa ile ikamweleza Rais David kwamba ndani ya chombo kile kulikuwa na Aliens wawili. Yaani hawa viumbe ambao wanajulikana kwa jina la Aliens wawili walikuwa wako ndani ya chombo ambacho kilianguka Nevada, na waliomba kuonana na rais wa Marekani. Na viumbe hawa kutoka katika dunia nyingine ama anga za juu walisema ya kwamba wana ujumbe ambao walitaka kumpatia rais wa Marekani kutoka katika ulimwengu wao. Bila kuchelewa, inaelezwa ya kwamba rais wa Marekani wakati huo Eisenhower David alipanda ndege usiku mpaka Texas. Huko alichukua gari hadi kwenye eneo la kijeshi liitwalo Area 51, ambapo ndipo ule ujumbe wa ulimwengu mwingine ulikuwa umeshikiliwa. Kumbuka hili eneo la Area 51 ni eneo la siri kabisa la jeshi la Marekani. Yaani ni eneo ambalo wanaingia watu maalum na lazima uwe mwanajeshi wa ngazi za juu, yaani uingii tu kichwa kichwa. Ni eneo la siri sana katika jeshi la Marekani, linaitwa Area 51, ambapo ndipo ule ujumbe wa ulimwengu mwingine ulikuwa umeshikiliwa. Mkutano wa aina yake inaelezwa ulifanyika chini ya ardhi kati ya rais wa Marekani wakati huo Eisenhower David na hao viumbe wawili wa anga za mbali, chini ya tafsiri ya wanasayansi wa NASA. Unaweza ukajiuliza, Zungu, vipi mkutano huu unafanyikaje wakati hao viumbe wanatoka kwenye sayari nyingine ama anga za juu? Na nilikuambia mwanzo kwamba wana lugha zao. Sasa rais wa Marekani alielewa vipi? Mkutano huu ulifanyika na walitafsiriwa na wanasayansi wa NASA, miongoni mwa vitengo vya juu vya sayansi vya Marekani ambavyo inaelezwa pia wanafanya kazi kwa ukaribu na hawa Aliens. Walichotaka Aliens ni urafiki na dunia yetu inayogombewa na dunia nyingi za Aliens. Yani Aliens wanasema dunia yetu inagombewa na dunia nyingi za Aliens, hivyo walihitaji urafiki na dunia yetu, na wakasema kwa mbadala wa teknolojia kadha wa kadha ambazo sisi hatutakuwa nazo wenyewe, watatusaidia. Pande zote mbili zilifikia maafikiano na Aliens wakaahidi kuipa dunia hii ambayo tunaishi mimi na wewe teknolojia, huku sisi tukiwapa uwezo wa kufanya majaribio ya kisayansi kwa binadamu wa dunia nzima. Yaani miongoni mwa makubaliano ni kwamba Aliens wanasema watatupa teknolojia, na ipo hivyo. Unaona dunia jinsi ambavyo inapiga hatua kwenye masuala mazima ya teknolojia. Na sisi tulioahidi kwamba ama rais wa Marekani wakati huo, yani yeye alizungumza kwa niaba ya binadamu hata kama hatupendi, yeye aliahidi kwamba watawapa uwezo wa kufanya majaribio ya kisayansi kwa binadamu wa dunia nzima. Hivyo kuanzia hapo Aliens wakawa na uhalali wa kuteka watu katika mazingira ya kutatanisha na kuingilia watu usiku wakiwa wamelala, katika tukio la kiulimwengu wa roho linalojulikana kama sleep paralysis kwa kitaalamu. Aliens huwa wanafanya tukio hili. Yaani hii sleep paralysis ni tukio la ajabu. Yaani mtu anapokuwa amelala mwili wake huonekana kufa ganzi kiasi kwamba anajihisi hawezi hata kunyanyua mkono. Aghalabu hali hiyo inapotokea, maana yake ni kwamba Aliens wanamchukua huyo mtu, hupitia kwenye paa la nyumba aliyolala hadi mawinguni katika ndege yao. Unajua Aliens wana ndege yao, ila ndege zao zimekaa tofauti kidogo na hizi ndege zetu. Ndani ya ndege wanaulaza mwili wa binadamu juu ya kitanda cha upasuaji na kumfanyia upasuaji ili kusoma biolojia iliyotumika kuumba wanadamu na kujua kwa nini sisi tuko tofauti na wao. Yaani wanachunguza binadamu kujua kwa nini sisi tupo tofauti na Aliens. Baada ya hapo wanamrudisha huyo mtu kitandani kwake, ambapo atalala usingizi wa kawaida hadi asubuhi atakapoamka na hatojua kama alifanyiwa upasuaji. Do, wapo mamilioni ya watu duniani waliolalamika kutekwa na Aliens, lakini serikali ya Marekani hazijawahi kuthibitisha habari hizo. Inavyosemekana ni kwamba teknolojia za Aliens zinahifadhiwa na jeshi la Marekani, Pentagon. Sasa ni kwamba wapo mamilioni ya watu duniani ambao wanalalamika kutekwa na Aliens, lakini serikali ya Marekani haijawahi kuthibitisha taarifa hizo ama kuthibitisha swala hilo. Na inavyosemekana teknolojia za Aliens pia zinahifadhiwa na jeshi la Marekani, Pentagon, na shirika la kijasusi la maji. Hawa maji ama MJ12. MJ12 ni watu 12 hatari zaidi duniani. Kuna siku nitakuja kukuambia kuhusiana na hawa watu 12 hatari zaidi duniani ambao wanaongozwa na mkurugenzi mkuu wa CIA anayejulikana kama MJ1. Sasa kuna MJ1, MJ2 hadi MJ12. Hawa ni watu hatari sana. Sasa hawa ndo inasemekana hizo teknolojia za hawa viumbe Aliens zinahifadhiwa na jeshi hili la Marekani kupitia Pentagon na shirika la kijasusi la maji. Hatari kweli kweli. Usiache kusubscribe ili upate notification pindi ambapo KonaYaZungu inakuwepo hapa Jay Media. Pia kulike na kucomment.